Today we are jumping into a story full of inspiration, a story full of success, with a success that started with a single step. So, dear viewer, today on studio we have an artist, a gospel artist, Darh Prince Baraka. Welcome.
Thank you.
Darh Prince Baraka, maybe to that viewer out there mwenye anakutazama na anashangaa huyu ni msanii gani, ujiintroduce kwa kifupi.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Darh Prince Baraka kutoka Lamu County 005.
Ndio.
Pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Safi sana. Sema wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Maybe if I were to ask, when did you start your career?
Oh, hapo naweza sema haikuwa rahisi kuanza hiyo that mambo ya music.
Ndio.
Yep, ili nianze nikiwa mtu junior tuseme, wakati nilikuwa chuo pia nilikuwa na hivyo mambo ya music. Then ikakuwa like kama passion yangu, nikasema acha niondoke na hii kitu kwa sababu ilikuwa like kama kuna kitu ilikuwa inanisukuma pia. Nilikuwa mdogo, nilikuwa nikiona mtu akiimba hivyo, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanifeel Kinanifeel ndani yangu.
Ndani yako.
Sasa ikabidi hapo kikakuwa yani kinakuja hivyo hivyo, nilikuwa mdogo hivyo hivyo, hata nilipo join katika shule hivyo, sasa ikanibidi sasa nianze muziki.
So ulianza ukiwa mdogo kabisa.
Nilikuwa mdogo kabisa ni Yeah.
La busara. Pengine Darh Prince Baraka. Na kulingana na saizi, many youths prefer secular music. The bongo, urban tone, gengeton. Mbona ukachagua gospel music and not urban tone, gengeton and the whatever?
Najua kuna kitu nafaa kujua.
Ndio.
Kwa sababu mi ni mtu ambaye naweza sema nimeokoka.
Ndio.
Ambacho kilinifanya ni ile ambayo ni hali ambayo unaweza kuta kwa maisha inakupeleka hivi na hivi, ndio unajikuta sasa unachukua hiyo kitu fulani unafanya, kwa sababu si kwamba unataka wewe mwenyewe kufanya, Ni maisha inakupeleka.
Ni maisha. Pengine nikikuuliza, how can you describe your music? Je, it's a ministry, it's a career, or is it both?
Mi nasema ni both, kwa sababu nikisema ni career nitakuwa nakosea, kwa sababu hii nachukua kama huduma na serve God. So pale ambapo itajipa, nasema vijana wanasema pale ambapo itajipa Ni hapo hapo tu, siwezi sema ni za career na pia za ministry, no.
Itajipa tu.
Hapo siwezi sema ni hivyo. Mi nasema ni both.
So kupitia kwa nyimbo zako unataka kufikisha ujumbe gani kwa kijana mwenzio?
Ujumbe ambao naweza patia vijana
Ndio.
wakuwe ni watu wa kumtegemea Mungu.
Je, content creators wa Lamu County, maana of late Lamu County kuna a lot of content creators. Je, unafikiri maybe wanakusupport ama wanasupport upcoming artist kutoka hii county yao? Ikizingatiwa kwamba the music industry ina a lot of pressure, how do you keep your faith strong?
Hapo ndo kuna ngori walai bro. Hapo
Hapo ndo shida inaanza.
Hapo hiyo pia pressure ndo iko hapo. Hapo kuna ngori sana. Yaani lazima uwe focus sana na Mungu. Lazima uwe yani prayers, uwe mtu wa kusoma Biblia kila wakati. So wanga anajijenga na hapo tu.
Let's talk about your latest project, Neno. Can you tell us something kidogo about Neno? Ilikuwa aje? What is the story behind Neno?
Neno is a powerful gospel song ambayo iko na message kubwa sana. Inaandikwa it's all about the word of God, neno. Yeah, iko na ujumbe mkubwa sana. Na pia ningependa kuambia hata watazamaji, hiyo song iko poa sana. Yep, ni kitu ambacho iko na message ambayo iko strong sana. Yaani unaweza angalia ni unaweza sema ni huyu kijana kweli aliimba hiyo song.
Tupe verse moja. I'm very curious. Tupe verse moja kwa dakika.
Naye Mungu kalileta neno kwetu zawadi, naye Mungu kalileta neno kwetu zawadi, ili wanaoliamini wapate uzima wa milele, ili wanaoliamini wapate uzima Wasolijua neno walijue leo, ladumu jana hadi mwisho.
Are there any upcoming projects, maybe collabos yenye fan wako pale nje anafaa kutegea?
Yep. Naweza sema ipo. I'm planning kufanya hizo collaborations na maybe na wasanii wengine ambao wako na ile influence na mimi tuseme, na pia na about, wako tayari ku spread the gospel.
Influence. Leo hivi msanii wa secular music akatokea na anataka kolabo na wewe. Je, uko radhi kupiga kolabo na yeye?
Mi naweza sema niko tayari kwa sababu ukiona ametoka secular atakupiga wewe na hiyo collab ya gospel. Kuna venye ambavyo ameona kitu kwako.
Kwa hiyo upo tayari.
Kuna venye ambavyo umemjenga. Juu ni kama vile tuseme wewe utoke hapo useme nataka kufanya music na wewe. So kuna venye ambavyo umesoma kwangu.
Kabisa. Kuna kitu nimeona.
So unakuta kuna kitu umeona. Hasa pia aina ya yani kwa hii kitu kama hicho kikatokea, kuna kitu lazima ameona kwangu. Ndio maana kikamvutia tuseme, kikamfanya mpaka kujumuika na mimi.
Kujumuika, ndio.
Hapo ndo naweza sema hivyo.
Na kuna hii trend yenye imekuwa ikionekana, wasanii wa gospel music wanaimba gospel, akiinukia kidogo anaruka secular, the likes of Bahati, the likes of Willy Paul. Pengine to expect Darh Prince Baraka akishainuka hapa ataenda kwa secular music ama ata maintain?
Najua hiyo shida unga inakujanga hivi. Unaona kama sasa hivi ambavyo nang'ang'ana kupush my tuseme hii my talent. So kuna venye ambavyo ambao maybe wanaweza kuwa wanakusaidia kupush ni watu ambao ni wale wa nje.
Ndio.
Wasanii tuseme kwa mfano acha wasanii wa nje na wa secular. Wanakuona maybe unaimba poa, then kisha maybe wanakusaidia kupush wanakupush that huduma.
Kusaidia.
So kuna venye ambao hata anaweza kuambia wewe toka na huko, ingia huku kwetu uone.
Hakuna hela.
Na huko hata mwanzo kitu kuna hela. Sasa kitu ambacho kinafelisha industry ya gospel ni hapa, hakuna support, yani hawasupport.
Hawasupport.
Hawasupport kabisa. Hiyo ndio kitu ambacho kinafelisha.
So guys, that was it. This has been, pengine Darh Prince Baraka, una kitu ya mwisho kuambia your viewer pale nje?
Mimi ningependa tu kuwakumbusha usikose hiyo, kuna hiyo song ambayo inaitwa Neno nimeachilia juzi.
Ndio.
But then hit song sana. Yeah, usikose hiyo ku view
Na kusubscribe.
na kulike.
Sawa sawa.
Utakuwa kubarikiwa sana. Kwa hiyo machache, mbarikiwe nyote ambao mmesikiza simulizi hii.
Amina. So dear viewer, usisahau kimbia pale YouTube, search Darh Prince Baraka Official. Kuna ngoma mpya amedrop inaitwa Neno. And do not also forget to follow Jukwaa la Vijana on all social media platforms. So guys, that was it for today. Till next time, keep it locked. Thank you guys.